Na kama mnavyofahamu, Wizara yetu ya Kilimo inayo ajenda yake inayojulikana kama 10-30 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaongeza pato la taifa la mazao kwa asilimia 10 kutoka asilimia 5.4 ya sasa kufikia mwaka 2030, ambapo mojawapo ya mazao 13 ambayo yameteuliwa katika mpango huu ni zao hili la mkonge ambao kama tunavyofahamu ni zao la maisha kwa ajili ya wakazi wa Tanga na maeneo mengine katika nchi yetu. Na tumejadili mambo mengi ambapo ziko baadhi ya changamoto ambazo wenzetu wamezileta. Kwanza wamempongeza sana Mheshimiwa Rais na serikali kwa namna ambavyo tumekuwa tukishughulikia suala la ukuzaji wa zao hili la mkonge, lakini na wao wameonyesha na wanalipa fedha nyingi ambazo wanachangia kipato kikubwa kwa serikali na tozo mbalimbali kutokana na zao hili la mkonge. Na tuipongeze bodi yetu ya mkonge kwa sababu wao ndio wameandaa kikao hiki kwa kushirikiana na viongozi, na hii yote ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba serikali kwa kushirikiana na wenzetu wanaolima mkonge tunashirikiana kutatua changamoto zao kubwa. Changamoto kubwa iliyojitokeza ni ya zile mashine zinazojulikana kama makorona ambazo zile wenyewe huku wanapokuwa wanafanya uvunaji nazo wanakuwa wanazihitaji, ambalo hili tumewaahidi kwa pamoja kwa kushirikiana tutahakikisha kwamba tunawapatia hizo kwa kushirikiana kwa namna yote, kwa maana ya sisi serikali na sekta binafsi, ili tuhakikishe uwekezaji mkubwa unaofanya, na hii itatusaidia kuelekea kuhakikisha kwamba ushirika tunaofanya ni wa kisasa wenye hadhi kubwa kwa ajili ya kumsaidia mwanaushirika kama ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anataka kuona, ndio maelekezo ambayo ametupatia. Kwa hiyo hilo ndio kubwa ambayo tulikuwa tunazungumza.